Kabla ya mwisho wa mwaka huu tutapata milioni mingine 500. Sasa itajengwa Makami sasa anakotoka mbunge. Alafu na Lolera kazi inaendelea kupitia bomba la mafuta na wao sekondari yao inajengwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitujalia, kati ya zile kata 6 tutakuwa tumebakiza moja ya Laiseri. Na kwa sababu ndio tuko tu nusu ya safari, miaka miwili na nusu, mimi na imani kupitia kwa Dr. Samia tunaweza tukamalizana na janga la sekondari. Bagamoyo hoye! Mama Samia hoye! Ndugu zangu, mradi mwingine ambao ni mkubwa ni wa shule za msingi za mfano. Majimbo mengine yamepata shule mpya moja moja. Dr. Samia sisi ametupendelea. Ametupa milioni 540 tukapeleka Dongo huko na kazi inaendelea sasa. Ametupa milioni mingine 580 tumepeleka Matui, shule nyingine mpya ya msingi. Kwa shule za msingi karibu bilioni 1 tumepata na kazi zinaendelea. Majimbo mengine wamepata moja moja. Jingine, vituo vya afya. Tumepata vituo vya afya vya tarafa 2 mpya milioni 500 500. Moja Kijungu, nyingine Orboloti. Jana tumepeleka vifaa tiba jana vya zaidi ya milioni 180, vitanda, madawa, kila kitu, na tutakwenda Kijungu kesho. Ndugu wananchi, vifaa tiba vilikwenda Mwanya, Kijungu, Ngipa, Magungu, Njia Panda na Engusero. Lakini wilaya hii tulikuwa na soko, tunapata ahadi ya soko la mazao na tukaambiwa liko Engusero. Wakati tunatafuta kura, mimi nimekwenda kutafuta ili soko liko wapi. Nimekwenda nimeonyeshwa ni kiwanja tu wamejenga msingi na kutana na mawe tu iko chini sana. Baada ya kupata kura nikaanza kufuatilia kwa nini soko hili la Engusero halijengwi. Akaja waziri wa kilimo, tumekwenda. Sasa kazi inaendelea. Hata mchana huu nimetoka huko, imefika asilimia nadhani kama 95 hivi. Walikuwa wananiambia wanahitaji siku 20 hivi liwe limemalizika. Ni mradi wa zaidi ya bilioni 1. Lakini jingine, tulikuwa na changamoto ya matrekta ya Ursus. Walikuja walinifuata wananchi hapa. Zaidi ya 100 walichukua. Wakawa wanakamatwa na TAKUKURU. Mara wa fujo nyingi sana. Kwa hiyo ndio ikawa swali langu la kwanza bungeni. Kwa nini mnawakamata? Serikali, nimezungumza, mimi nilikuwa najua nazungumza kwa niaba ya wananchi wangu 100. Wamekuja wananchi Dodoma zaidi ya 1000 kutoka Tanzania nzima. Wanasema ututetee kwenye matrekta ya Ursus. Nikamwambia ala, kwani nyinyi mnakotoka hamna wabunge huko? Akasema tunao, lakini wewe ndio uzungumze. Nikaandika majina ya wabunge wanakotoka. Wewe unatoka jimbo gani? Karibu wabunge zaidi ya 30. Lakini bunge likachukua hilo. Hata juzi juzi tu kamati ya bunge imekuja kufuatilia kuzungumza na wananchi wa matrekta yale. Na sasa hata marafiki zangu wameacha kuwakamata. Lakini jingine, ndugu wananchi wenzangu, miradi ya maji hapa wilaya yetu tulikuwa tunapata maji asilimia 44 tu. Baada ya kupata kura zikajaa, tukaanza kupambana tuongeze bajeti ya maji. Tukapata mradi mkubwa wa milioni 400 wa Kaloleni pale kwa ajili ya mji huu na huu wa kwenu. Mpaka mwezi wa 12 mwaka huu tunategemea tutakuwa tumetoka asilimia 44 mpaka asilimia karibu 70 kitu hivi. Tutafika lengo sasa la ilani ambayo inasema asilimia 85 vijijini na 95 mijini. Sasa hayo yote, hiyo miradi yote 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 hiyo, kwa lugha nyepesi, hizi ndio zilikuwa zinanizuia zuia nisije huku sana. Pamoja na kazi hizo zingine zote zilikuwa zinanibana, lakini nikasema sawa, wananibana lakini kama wananipa pesa ya kushughulika na changamoto za wananchi wa Kiteto, ndio kazi walionituma. Ama mnasemaje? Ama niachane na wao kunizuia huko, tuje huku tukae, alafu pesa isije. Mnataka vipi wazee?
Pambana baba, pambana tupate.
Msiponiona lakini pesa za miradi na changamoto zenu zinaondoka, si ndio jawabu lake? Si ndio?
Kwa hiyo mnaniambia niendelee huko huko kupambana, kwa sababu huko mimi ni msumbufu sana sana sana. Tutachota, na mimi bahati nzuri ni kijana, tutaendelea kupambana tufungue wilaya yetu. Nachowaombeni, tujenge mshikamano.